Yetu hapo awali kuhusiana na swala la afya kwenye ile chanjo ya rotavirus ambayo ilikuwa ni taarifa ambayo sio, lakini kiuhakika ni kwamba sasa Wakenya wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Wizara ya Afya kutoa hakikisho kuwa ifikapo mwezi ujao, yani mwezi wa Julai, chanjo hiyo itakuwa inapatikana hapa nchini. Uhaba wa chanjo hiyo ambayo hutolewa kwa watoto ambao ni watoto wachanga, kumradhi, ili kukabiliana na maradhi kama vile kuendesha, ilisababishwa na changamoto za ugavi wake ulimwenguni kote. Mwanahabari Gloria Mulimo anafuatilia zaidi taarifa hiyo.
Ni afueni sasa kwa watoto wachanga ambao hatima yao ya afya ilisalia kutojulikana baada ya kukosa kupokea chanjo ya rotavirus. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetangaza kuwa chanjo hiyo itawasili mwezi ujao nchini ili kuendeleza shughuli ya utoaji wake. Akizungumza na KTN News kwa njia ya simu kutoka nchini Rwanda ambako kongamano la afya linaendelea, mkurugenzi wa huduma za matibabu Daktari Andrew Mulwa amesema kwamba wauguzi pia watakuwa wamepokea elimu kuhusu jinsi ya kutoa aina hiyo mpya ya chanjo ifikapo wakati huo.
The government is switching to a new rotavirus vaccine formulation due to global shortages of the current Rotarix formulation. The new formulation shall be arriving in the country in July 2022.
Kenya ni mojawapo wa mataifa ambayo yamekumbwa na changamoto ya kupatikana kwa chanjo ya rotavirus ambayo inatumika kwa sasa kufuatia changamoto za kibiashara ambazo zinahusiana na utengenezaji na usafirishaji wa chanjo ya rotavirus.
We are changing from what we had traditionally to something that is different. So there is a little bit of an issue of that changeover where we know the supply chains have been broken since the onset of COVID, and this is causing some delay or some lapse.
The shortage of rotavirus vaccine was occasioned by global supply chain challenges in 2021. When vaccination with rotavirus began in 2014, only two manufacturers were making the vaccine, that is GSK and Merck Pharmaceuticals. By 2022, at least two additional manufacturers from India have come on board, that is Bharat Biotech and Serum Institute of India.
Rotavirus inasalia kuwa chanzo kuu cha maradhi ya kuharisha miongoni mwa watoto walio chini ya miaka 5. Wataalamu wa afya ya watoto wanashikilia kuwa chanjo ndiyo suluhu ya kinga dhidi ya maradhi hayo. Kulingana na takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF, rotavirus huchangia kati ya asilimia 25 na 50 ya maradhi za kuharisha ulimwenguni na asilimia 90 ya maradhi hayo kutoka barani Afrika na Asia. Gloria Milimu, KTN News.
Unaendelea kutazama taarifa zetu za Dira ya Wiki, mtazamaji. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire amewasili studio tayari kukuarifu na taarifa kuu katika ulimwengu wa michezo. Endelea kuwa nasi, atarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.